Baada ya vuta ni kuvute baina ya walimu na mwajiri wao TSC, hatimaye kuna nuru shuleni baada ya walimu kujinyakulia nyongeza ya mishahara. Mwalimu wa kiwango cha chini almaarufu P1 sasa atapata mshahara wa kati ya 21,000 na shilingi 27,000. Kulingana na makubaliano na TSC, mwalimu mkuu wa shule za kutwa atatia kibindoni kati ya 77,000 huku naibu wake akipata kati ya shilingi 52,000 na 65,000. Mwalimu mwandamizi katika shule za kutwa atapokea kati ya shilingi 34,000 na shilingi 43,000. Katika shule za sekondari, mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa atalipwa kati ya shilingi 131,000 na shilingi 157,000 huku naibu wake akipata shilingi 104,000 na shilingi 125,000.
But we are telling teachers, this is the biggest substantial gain in any engagement between the union and the employer since independence. Very substantial benefit.
Teachers of Kenya must rejoice on the advice of the president, which has now given rise to what we shall enjoy as teachers of this country.
This is the first time, I think, in 8 years, 9 years, when the students are going to do the national exams without the threat of a teacher strike.
Mazungumzo haya ya siku mbili baina ya walimu na TSC yanajiri huku miungano ya walimu ikitaka TSC kutoa nyongeza ya mishahara kati ya asilimia 200 na asilimia 300. TSC imesema kuwa malipo haya mapya yataanza kutekelezwa kuanzia Julai mwaka ujao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.